Wokovu. Tumekuwa na ibada ambazo za kuwafanya watu wa feel vizuri, wajisikie vizuri, wamama washangilie, yeah! Wababa waweze kufurahia, yeah! Akihubiri kwamba wababa lazima umfanyie hivi mama, umtimizie hivi mke wako, umfanyie hivi, lazima mtunze wamama, yeah! Wanashangilia sana. Hizo ndio mahubiri tunayoyapenda, lakini ya kuambia kwamba pamoja na kwamba mko hapa unakueleza kuhusu mambo ya ndoa, juu ya mme wako, juu ya mke wako, lakini hauwezi ukasimama bila toba. Kama umemkosea Mungu, lazima utubu, lazima utubu. Hizo injili zimekwisha, zimekuwa tu ni zile za kuambia kwamba utabarikiwa leo, yeah! Leo hii Bwana atazungumza nawe, yeah! Shika pochi yako ile, angalia jinsi gani Mungu anaenda kujaza pesa, yeah! Ndo ibada tulizo nazo hizo, lakini nataka kuambia kwamba ile ibada ya yeah haipo hiyo. Bwana wa Mungu inakupeleka mahali kwingine kabisa. Neema ulionayo leo hii ikufikishe mbinguni. Usije ukafikia mahali ambapo utasema right, kama ningekuwa nimehubiriwa namna hii, kama ningekuwa nimeambiwa kwamba kesho kutwa unakufa, kama ningekuwa nimeambiwa kwamba mwakani ndiyo roho yako itakwenda kuondoka duniani, right, ningejua Bwana. Utafikia mahali ambapo unasema Bwana, kwa nini hukunionya? Kwa nini hukunionya? Watakwambia kuna watumishi walikuonya kwenye prayer line, kwenye Facebook, lakini ulifanya moyo kuwa mgumu. Pamoja na kwa kwamba ulisema kwamba mimi niko dini fulani, dini haiwezi kukufikisha mahali popote. Ngoja nisome maandiko kwa kifupi, watu wa Mungu, halafu nitakwenda kuona. Biblia inasema kwamba katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 15, Marko Mtakatifu sura ya 16. Ninazungumza na wewe ambao unaniangalia, ninazungumza na wewe ambao unanisikia. Biblia inasema kwamba kuanzia mstari wa 15, Yesu alisema kwamba akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kila kiumbe. Halafu akasema kwamba mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Hii ni Biblia yangu inasema hivi, na ya kwako ukiifungua hivyo hivyo itakuwa inasema vile vile. Labda iwe imeandikwa Kiingereza, lakini ina maana ile ile kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Unajua watu wanatamka tu neno la hukumu. Ni sawa kabisa kwamba ukiambiwa kwamba leo kesi yako iko kwenye judgment, kwa judge, leo anaenda ku rule out, kufanya kuhukumu, huwa iko unaweza ukawa na shock. Anasema kwamba asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kumbe tunajua kwamba asiyemwamini Yesu Kristo atahukumiwa. Na hukumu sio kwamba tutahukumiwa kwamba waambie kwamba basi nenda mbinguni. Kama hujamwamini, black and white, unaenda jehanamu. Kama ukifa hujampokea Yesu, black and white, I'm just telling you right now, ni black and white, kuzimu au mbinguni. Kwa hiyo anasema kwamba atahukumiwa, na anasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anasema kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kufisha havitawazuru. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukinywa kitu chochote cha kufisha hakitawadhuru. Anasema kwamba havitawazuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema maneno hayo akachukuliwa na wingu akaondoka huyo huyo. Macho alipokuwa anamwangalia hawakumuona tena, kawaachia nondo ya kweli, ambapo mitume wakaanzia pale na kuanza kuieneza Injili, wakihubiri neema ya Kristo Yesu, wakihubiri ukombozi wa Yesu Kristo, msamaha wa dhambi. Wakahubiri wakasema, tengenezeni maisha yenu, kama hamtaokoka mtakwenda kwenye hukumu ya moto milele. Kwa hiyo wakaanza kuihubiri. Hakuna mahali ambapo walianza kuigoshi au kuichakachua Injili, walianza kuisimamia Injili. Nami nataka kukwambia kwamba leo hii Roho wa Mungu anasema Yamkini umeokoka kwa miaka mingi sana, lakini umeteleza. Mimi nimeteleza, sijihesabii haki. Na ndio maana unaweza kukuta makanisa mengine ukiingia, nilikuwa kwenye kanisa hilo zamani sana, ukiingia tu pale utakuta kuna kizimba wameweka pale, mahali ambapo utamkuta yule mtumishi wa Mungu amekaa anasubiri watu. Kale kajumba kale kadogodogo, unapoingia pale anakusubiri pale ili ukatubu. Utazungumza, utamwambia nilifanya hivi, unamuungamia yeye mtu, unamwambia nilifanya hivi, ulifanya nini, halafu anakuambia sasa nakupatia dozi, nenda kaseme salamu nani ngapi, nenda kaseme salamu hizi, nenda kaseme baba yetu ngapi mara 10, halafu kaondoke namna hiyo. Lakini nataka nikwambie kwamba afadhali yao ukiingia pale unaona pale ni mahali pa kutubia pale, lakini sasa hivi hakuna hiyo kitu, rafiki yangu, limebadilika kabisa. Lakini leo hii katika Facebook hii na katika prayer line hii, na kuomba tuweze kuingia watu wa Mungu. Nilikuwa naomba nikupe tu wakati Yesu alipokuwa anazungumza na Nicodemus, akamwambia kwamba Bwana, nitawezaje ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Nicodemus alikuwa ni mtoza ushuru. Nicodemus alikuwa ni mtu mkubwa sana katika wakati ule, lakini akasema Bwana, nitafanyaje? Akasema Yesu akamwambia kwamba lazima uzaliwe mara ya pili ndipo utaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Ni injili ndogo, yani ya rahisi sana, ambayo sisi tuliookoka, tuliodumaa, tuna ma PhD, tumeokoka kwa miaka mingi, tuna ma doctorate, tuna maelimu ya kutosha, lakini tunaweza kujikuta kwamba tumeinuka mabega, tumesimama juu, hakuwa sisi ni wenye haki na kujihesabia wenye haki. Hakuna aliye mwenye haki hata siku moja. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama wote tumetenda dhambi, nikiwepo na mimi, wakiwepo na wachungaji wengine, wakiwepo na wengine, na wakiwepo na watumishi wengine, lazima tuifikie kwa tukiomba toba, Bwana ni mwenye rehema, atakwenda kutusafisha. Kama upo, naomba tuweze kuomba pamoja. Naomba tuweze kuomba pamoja maombi haya, mwana wa Mungu. Yamkini upo mahali hapa, kama upo kwenye prayer line, ninaomba ubonyeza *6 kwenye prayer line yako ile. Kwa wewe ambaye uliye dial namba kwenye prayer line, bonyeza *6. Kwa wewe ambaye uko kwenye Facebook, unaweza sasa hivi ukafanya vile. Uko peke yako, hakuna mtu anayekujua, hakuna mtu atakayekusikia. Hebu rudia maneno haya pamoja na mimi, tuweze kuomba neema hii. Yamkini miaka michache iliyobakia, kwa sababu miaka 1000 yeye kwetu sisi ni sawa na siku moja ya Mungu. Miaka michache iliyobakia ya kuishi hapa duniani, yamkini Mungu akaweze kuachilia neema yake, ukaweze kuomba toba. Huwezi kujua kesho au kesho kutwa au baada ya miaka kadhaa hawatakuona tena, watasema kweli amekuwa na jina linabadilika, amekuwa ni marehemu, na wanasema kwamba hatujui maisha yake alikuwa ameyatengeneza namna gani. Lakini kumbuka kwamba we have to go. Oh, tuangalie kuna eternity life, maisha ya umilele. Kama upo, naomba tuombe pamoja. Bonyeza *6 tuombe pamoja. Hebu sema mahali pale ulipo, na wewe ambaye uko kwenye prayer line na ni kwenye Facebook unayenitazama, naomba tuseme pamoja. Hebu sema, Baba Mungu, ninakuja mbele yako.
Ninakuja mbele yako.
Ninakuja mbele yako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimejificha kwa muda mrefu sana.
Nimejificha kwa muda mrefu sana.
Lakini leo Bwana umesema pamoja na mimi.
Lakini leo umesema pamoja nami.
Ee Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninayakabidhi maisha yangu mikononi mwako leo.
Leo.
Ninayakabidhi maisha yangu mikononi mwako leo.
Siwezi kujiongoza mwenyewe.
Siwezi kujiongoza mwenyewe.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote
nilizokutenda,
nilizokutenda,
ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki.
Ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki.
Ninaomba Bwana unisamehe.
Ninaomba Bwana unisamehe.
Ninaomba uniumbie roho mpya.
Naomba
Naomba uniumbie roho mpya,
nikujue wewe zaidi kuliko wengine.
Nikujue wewe
zaidi kuliko wengine.
Bwana Yesu, naomba niokoe leo.
Bwana Yesu, ninaomba uniokoe.
Naomba unitakase kwa damu yako ya thamani,
Naomba unitakase kwa damu yako ya thamani,
damu iliyomwagika pale msalabani,
damu iliyomwagika pale msalabani,
ikanioshe leo hii
Ikanioshe leo hii
na kunitakasa dhambi zangu zote.
Na kunitakasa dhambi zangu
Nami ninaamini na kukiri
Nami ninaamini na
kukiri
kwamba ewe Bwana Yesu,
ewe Bwana Yesu,
kwamba ewe Bwana Yesu,
ni wewe ulikufa na ukafufuka siku ya tatu,
ni wewe
ulikufa na ukafufuka siku ya tatu,
na leo hii uko hai.
Na leo hii uko hai.
Naomba unipokee leo.
Naomba unipokee leo.
Ninatubu dhambi zangu.
Ninatubu dhambi zangu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba nitembee na wewe
Naomba nitembee na wewe
kwa siku za maisha yangu zilizobakia.
Kwa siku za maisha yangu
zilizobakia.
Naomba nitembee na wewe Bwana Yesu.
Naomba nitembee na wewe.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu
Lifute
Jina langu kwenye kitabu cha hukumu
na uliandike jina langu upya kwenye kitabu cha uzima.
Na uliandike jina langu
upya katika kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa kuniokoa.
Kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa kunitakasa dhambi zangu.
Kwa kunitakasa dhambi zangu.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nimekuwa kiumbe kipya,
kwa kiumbe
ya kale yamepita,
ya kale
yamepita,
tazama yajao ni mapya,
tazama yajayo ni mapya,
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Wewe uliyerudia, uliyeomba pamoja na mimi, ninaomba uweke mkono wako kifuani wakati naenda kuomba Mungu. Neema ya Yesu Kristo na uweza wa Mungu Baba ukashuke juu yako, Roho wako Mtakatifu, Roho wake Mtakatifu akakushukia leo hii, ukaweze kuona mambo makuu siku zote, akakupe neema ya kuweza kusimama na kuitwa kwa mwana wa Mungu. Leo hii, leo hii unaitwa kwa mwana wa Mungu. Malaika kule juu mbinguni wanashangilia wakisema haleluya, utukufu kwa Bwana, shangwe na vigelegele mbinguni na vinanda na vinubi vinapigwa leo hii vikisema hakika mwana wa Mungu, mbingu zimefunguka. Hebu naomba niombe, weka mkono wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana wa mabwana. E Mungu, ninasema asante kwa kuwa wewe umeona kwamba maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu yanafikia ukingoni, lakini kabla haijafikia ukingoni umeona kwamba huwezi kutengeneza na wewe. Baba, ninakushukuru sasa, ninasema asante kwa uzima ulioushusha ndani ya moyo wake. Ninakushukuru Bwana kwa neema ulioishusha juu yake. Ninakushukuru Bwana kwa rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami Mungu naenda kuomba Roho wako Mtakatifu, Roho wako wa uweza, Roho wako wa baraka, Roho wako wa neema akamshukia leo katika jina la Yesu Kristo. Shuka Roho wa Mungu, shuka Roho wa Mungu, shuka Roho wa Mungu, ukamwongoze katika mapito yote, ukatembee pamoja nayo. Roho wa Mungu shuka katika jina la Yesu, kama ulivyoshuka katika enzi zile za Pentekoste. Bwana kashuke kwa ndimi za moto, kwa ndimi za moto, kwa ndimi za moto, kwa ndimi za moto. Hebu anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, asante Bwana Yesu. Anza kumshukuru Mungu sasa, wakati huu Roho wa Mungu anaposhuka juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, shuka Bwana Yesu, shuka Bwana Mungu, shuka, shuka Roho wa Mungu, shuka Roho wa Mungu, shuka Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Baba, kutana naye Bwana, na yote yaliyosalia katikati yake Bwana Mungu kayatimize katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Mungu Ukamzingile kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kamfunike sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Ukamzingire kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, kamfunike sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Nami nikisimama Bwana kwa mamlaka ulionipatia, ninaenda kuvunja kila nira zote za ule adui.
Nami nikisimama Bwana kwa mamlaka ulionipatia, ninaenda kuvunja kila nira zote za ule adui.
Kama kulikuwa na nira ya pombe, kama kuna roho ya ulevi, kama kuna roho ya uzinzi, kama kuna roho ya wizi, katika jina la Yesu, kama kuna roho ya uongo, katika jina la Yesu, haitarudi tena juu yake kwa jina la Yesu Kristo.
Kama kulikuwa na nira ya pombe, kama kuna roho ya ulevi, kama kuna roho ya uzinzi, kama kuna roho ya wizi, katika jina la Yesu, kama kuna roho ya uongo, katika jina la Yesu haitarudi tena juu yake kwa jina la Yesu Kristo.
Roho zote za homosexual, roho zote za kila aina, katika jina la Yesu hazitarudi tena, hazitarudi tena, zimetoweka kwa jina la Yesu Kristo.
Roho zote za homosexual, roho zote za kila aina, katika jina la Yesu hazitarudi tena, hazitarudi tena, zimetoweka kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kijana huyu amekuwa ni mzima katika roho na mwili wake Bwana umetakasika na kuwa hekalu la Mungu katika jina la Yesu.
Baba, kijana huyu amekuwa ni mzima katika roho na mwili wake Bwana umetakasika na kuwa hekalu la Mungu katika jina la Yesu.
Mwili huo ukautumike kwa damu ya Yesu Kristo, ukatumike kama hekalu la Mungu katika kumtumikia Mungu.
Mwili huo ukautumike kwa damu ya Yesu Kristo, ukatumike kama hekalu la Mungu katika kumtumikia Mungu.
Baba, ninakushukuru Baba, nikiomba kwa ajili ya watoto hawa.
Baba, ninakushukuru Baba, nikiomba kwa ajili ya watoto hawa.
Baba, naomba kwa ajili ya taifa letu, ninaomba kwa ajili ya neema iliyopo Bwana.
Baba, naomba kwa ajili ya taifa letu, ninaomba kwa ajili ya neema iliyopo Baba, ninaomba kwa ajili ya watu ambao Mungu ameamua kujibadilisha maisha yao na kuitwa homosexual.
Baba, ninaomba kwa ajili ya watu ambao Mungu ameamua kujibadilisha maisha yao na kuitwa homosexual. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hilo jina Baba halitaendelea kuitwa juu yao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hilo jina Baba halitaendelea kuitwa juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo watakuwa ni watoto wazuri.
Watakuwa ni watoto wazuri Baba, katika jina la Yesu ninapinga roho ya uasherati, ninapinga roho ya homosexual in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninapinga roho ya uasherati, ninapinga roho ya homosexual in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, ninawaweka watoto wale katika jina la Yesu, vijana wa kiume na wa kike.
Baba, ninawaweka watoto wale katika jina la Yesu, vijana wa kiume na wa kike, Baba, nawazungusha damu ya Yesu.
Baba, nawazungusha damu ya Yesu. Ninaomba Bwana kakutana nao, nikivunja roho ya homosexual, ninavunja roho ya ushoga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Bwana kakutana nao, nikivunja roho ya homosexual, ninavunja roho ya ushoga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama kuna shoga, roho wa ushoga katika Facebook ambaye iko katika jina la Yesu, unanisikia, katika jina la Yesu ninavunja roho hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama kuna shoga, roho ya ushoga katika Facebook ambaye iko katika jina la Yesu, unanisikia, katika jina la Yesu ninavunja roho hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Baba ukaweze kumtakasa.
Baba, katika jina la Yesu, Baba ukaweze kumtakasa.
Ninakurudishia heshima na utukufu.
Ninakurudishia heshima na utukufu.
Asante kwa kuwafungua Jehova.
Asante kwa kuwafungua Jehova.
Uinuliwe Mfalme.
Uinuliwe Mfalme.
Horikasakaremudobosikio. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda.
Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda.
Ni katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lililo kuu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yuko hai leo hii.
Ni katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lililo kuu kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yuko hai leo hii, katika jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Katika jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Hebu sema haleluya.
Hebu sema haleluya.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Woo, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Jehova ile rika rabanda bakasekerere, katika jina la Yesu.
Jehova yile rika rabanda rabakasekere, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Oh, haleluya.
Oh, haleluya.
Ninamshukuru Mungu sana sana kwa jinsi alivyo mkuu.
Ninamshukuru Mungu sana sana kwa jinsi alivyo mkuu.
Yaani Mungu ametutendea muujiza, watu wa Mungu.
Yaani Mungu ametutendea muujiza, watu wa Mungu.
Neema ni ya pekee sana imeshuka usiku wa leo.
Neema ni ya pekee sana imeshuka usiku wa leo.
Nimeona uwepo wa Mungu usivyo wa kawaida.
Nimeona uwepo wa Mungu usivyo wa kawaida.
Ni kama niko mahali ambapo sio Facebook, sio kwenye prayer line, ninaona kuna uwepo wa Mungu.
Ni kama niko mahali ambapo sio Facebook, sio kwenye prayer line, ninaona kuna uwepo wa Mungu.
Kila alitiaye jina la Bwana ataokoka.
Kila alitiaye jina la Bwana ataokoka.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu hajalishwi na distance.
Mungu hajalishwi na distance.
Mungu hafungwi na umbali.
Mungu hafungwi na umbali.
Mungu hafungwi na teknolojia.
Mungu hafungwi na teknolojia.